Sepetuko, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.
Nimeyasikia matamshi miongoni mwa viongozi nchini Kenya na yanaendeleza dhana inayoashiria kwamba kwa hakika kama inavyosemwa, viongozi huwaona raia kuwa kundi la watu wasiofikiria, kwamba lazima washinikizwe, walipwe ndipo wachukue hatua. Je, pana ukweli katika imani hizi? Hebu niseme hivi kwamba raia wakipewa nafasi huonyesha werevu zaidi hata kuliko wafalme wao. Mfano mzuri hupatikana kwenye historia ya kubuni taifa la Marekani. Katika enzi ya kuanzishwa kwa taifa hilo kulikuwa na dhana mbili zilizoongoza sera za utawala. Dhana hizo zilitokana na mawazo bunifu ya viongozi wawili ambao hutajwa kwenye historia kuwa miongoni mwa the fathers of the American nation. Mmoja aliitwa Thomas Jefferson, mwingine akaitwa Alexander Hamilton. Thomas Jefferson aliamini kwamba raia ni werevu na hufanya maamuzi wao wenyewe kuhusu masuala fulani. Naye Alexander Hamilton aliamini kwamba raia lazima waongozwe, wala hawawezi kuwafikia maamuzi yanayofaa wao wenyewe. Dhana ya Hamilton haikuwa geni ulimwenguni, ni dhana iliyofadhili falme na ufalme, kwamba raia wasipoambiwa fanya hili, wasipolipwa na kuagizwa kuua, kuvuruga ama kufukuza, hawawezi kuchukua hatua, hata kama mtu msumbufu amewasili katika kijiji chao. Lakini dhana ya Thomas Jefferson ilikuwa geni ulimwenguni, kwamba wanadamu si lazima washurutishwe, kwamba ukiwa kiongozi wao waonyeshe tu njia na watafikia maamuzi yafaayo. Kwa kuwa taifa la Marekani lilikuwa limeanzishwa na raia waliokuwa wametoroka utawala wa kifalme barani Ulaya, waliunga mkono pakubwa dhana ya Thomas Jefferson. Wengi walikuwa wamechoshwa na utamaduni wa kupewa maagizo na familia moja ya kifalme bila kujali hisia za raia. Alexander Hamilton, ambaye alikuwa waziri wa fedha wa kwanza wa serikali tangamano ya Marekani, alikuwa na uungwaji mkono wachache wenye tabaka la juu la jamii na lenye utajiri mkubwa. Licha ya hiyo, mawazo yote aliyotoa yalikuwa yakikosa uungwaji mkono, hasa kwa kuwa alikuwa amepata sifa ya kuwa waziri mwenye kejeli dhidi ya raia, kwamba aliwaona kuwa zuzu wasiofaa. Jefferson aliyeamini kuwa raia wana uwezo wa kujitawala wenyewe, wana uwezo wa kumchagua kiongozi, na hata alitetea kifungu cha katiba ya Marekani kinachowaruhusu raia kumpindua rais iwapo uongozi wake ni mbaya. Kwa hayo alivutia heshima katika majimbo yote ya Marekani. Alipochaguliwa rais, Jefferson aliwaambia Wamarekani kwamba angependa kuongeza ukubwa wa nchi yao. Alipata uungwaji mkono wa raia wote na hivyo akachukua hatua ya kununua koloni jirani iliyokuwa ikimilikiwa na Ufaransa. Hatua hiyo iliongeza ukubwa wa Marekani asili ya majimbo 13 mara mbili. Kila Mmarekani alipata fursa ya kuongeza ukubwa wa ardhi yake, na safari ya kubadilisha Marekani kuwa mojawapo ya mataifa yenye ushawishi mkubwa ulimwenguni ikaanza. Akiwa rais, daima alihutubia mikutano ya raia, maana aliamini raia ni werevu. Dhana ya Jefferson inatumika hadi leo Marekani, ambapo anayegombea urais huomba michango ya fedha kwa raia kufadhili kampeni zake. Je, raia hukosa werevu hivi kwamba lazima walipwe ndipo wachukue hatua dhidi ya mtu asiyempenda? Wakenya katika miji fulani wakimfukuza mtu asiyemtaka, lazima wawe wamelipwa. Na ndilo Sepetuko. Mimi ni Wellington Nyongesa.
Sepetuko, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.